Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Maeneo haya bwana, nimefika hivi, kabla sijazungumza kitu naona kuna warembo wengi sana wanakatiza maeneo haya. Bwana, hiki kitu kama kinanishtua hivi mwana. Rembo wewe, njoo tupige story hapa bwana. Hey. Yes, bwana. Yes, bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje kaka?
Bwana, fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Yes, imekuwa ni ngumu kidogo kukupata. Na Nay wa Mitego vipi mzee? Unampata mzee ama bado mzee?
Yaani blaza nampata sana yule. Ni blaza yangu kabisa. Yaani
Kitu gani ambacho ukikaaga na Nay wa Mitego ukimshauri?
Kiukweli Nay ni mtu ambaye yani kwamba ni blaza. Tunashauriana vitu vingi sana kimziki, yani na mambo mbalimbali ya maisha nini, tunashauriana vitu vingi sana. Yeah.
Sawa sawa. Nay wa Mitego bwana, kuna ngoma ambayo amekuja nayo siku chache zilizopita. Ngoma bwana, ile ngoma imeleta gumzo kubwa sana kwa mashabiki wa huu muziki wa Bongo Flava. Ile ngoma ile bwana inakwenda kwa jina la Mungu Yuko Wapi. Ile ngoma bwana, labda wewe kama mtu wa karibu kabisa wa mwanamuziki Nay wa Mitego maarufu kama True Boy 966.
Bwana kiukweli ile ngoma blaza nilimwambia kwa panda kipindi anarekodi studio, nilimwambia bwana, kwani usingetafuta ngoma nyingine ya kurekodi? Akaniambia nyimbo mimi nataka nitoe. Nikamwambia blaza, hii nyimbo ni mbovu usitoe, lakini akaa ameng'ang'ania. Nyimbo amerekodi, kaanza kuifanyia kila kitu, yani kusema yani kashuti video, yani anataka kuiachia. Nikamwambia blaza, hiyo nyimbo usiiachie. Yeye akang'ang'ania kuiachia. Kwanza ikabidi, kwa sababu nilikuwa yani sina cha kumwambia kingine, ikabidi aiachie hivyo hivyo, lakini mimi nilikuwa nimemwambia kabisa kwamba hii ngoma usiiachie blaza. Ndio hivyo, ndio maana mashabiki wanaiponda kama ngoma mbovu, sio nini, mambo kibao kama unavyojua watazamaji bwana nani hawakosi la kuongea. Hivyo blaza.
Na vitu vingi sana ambavyo msanii Nay wa Mitego ameviweka mle ndani ni kwamba jamaa kama Freemason hivyo wamehusika. Hayo ni maoni ambayo mashabiki wengi sana wanatoa kwamba labda jamaa anaifananisha hivi na mambo ya Freemason hivi ama ni aje ile ngoma, kwa sababu gumzo imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava.
Kiukweli ngoma sio kwamba ni Freemason, ni idea mtu ambao akatengeneza kwamba yani ili yani kwa upande wake yeye aliona ni kitu bora, lakini sasa kwa watazamaji wameona ni Freemason. Umeona? Kwa ni hivyo blaza. Kwa sina uhakika kwamba ni kweli Freemason, uhakika sina blaza.
Kwa sababu mashabiki wengi sana wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakiiponda ile nyimbo na wakitoa mitizamo tofauti kwamba labda jamaa Freemason hivi amemwagiza kutoa ile ngoma.
Oh. Kiukweli hapana. Kwa sababu blaza mimi naishi naye muda mwingi, yani najua mambo yake mengi sana. Kwa hiyo sidhani kama ni Freemason kwamba ndio wamemwagiza alifanya. Yaani ile ni idea ambayo alitoa kwamba nikifanya hivi video yangu itakuwa nini? Itakuwa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah. Kwa hamna kitu kingine Freemason, mambo Freemason hamna. Kweli.
Watu wanakuambia bwana msanii Nay wa Mitego jamaa ubunifu wa kutoa ngoma sasa hivi kama umepotea hivi. Jamaa kama anahama hivi kwenye network ya muziki wa Bongo Flava. Ndio maana jamaa ngoma ambazo anatoa sasa hivi zinakuwa na gumzo kubwa sana kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava.
Kiukweli hayo ni maneno, yani hayo ni maneno ya wakosaji. Umeona siku zote mtu akishakuona kwamba watu wamekuchoka, kwa hiyo hawakosi maneno ya kukwambia. Kwa lazima kuna mambo lazima watakwambia tu. Uwe yani uwe ngoma mbovu iwe nini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Umeelewa? Kwa watu yani hivyo vitu ujue unavyokuwa kama msanii lazima uvumilie, kwa sababu kila unavyofanya kitu lazima uone kabisa kwamba yani kuna mtu atakipenda, kuna mtu atakipenda. Kwa hivyo blaza.
Watu wanakuambia sasa hivi Nay wa Mitego jamaa network imepotea hivi, kwa sababu kiangalia Nay wa Mitego wa miaka 2011 na Nay wa Mitego wa miaka 2020 jamaa kama tofauti kidogo. Nadhani utofauti huu labda unatokana na nini?
Au tofauti ni upo kwa sababu tayari kwamba saizi kashuka kwenye chati. Ni kweli yani saizi kiukweli yani kashuka kwenye chati kidogo, na ndio maana utofauti unakuwepo. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo blaza. Kwa hiyo hamna kitu kingine. Yeah.
Watu wanakuambia labda Nay wa Mitego watu wanakuambia bwana labda Nay wa Mitego majirani zake ama ndugu jamaa na marafiki kama ushauri umekuwa mdogo sana, ndio maana jamaa sasa hivi anatoa ngoma, ngoma zinaonekana jamaa kama ashauriki hivi, hamna mtu ambaye anaweza kumshauri Nay wa Mitego kutokana na ngoma ambazo anazitoa yani.
Kweli yule yani yule blaza wangu namjua kwa sababu blaza wangu kweli ni mbishi sana yule. Umeelewa? Kwa sababu kila yani mtu anavompa ushauri anaona ni ushauri ni wa kipumbavu. Lakini unakuwa sio upumbavu kwa sababu unavyotaka ufanye kitu kizuri lazima ushirikiane na watu ili ufanye kitu kizuri. Lakini yeye sasa huaga hataki ushauri.
Wewe kwa mtazamo wako unadhani kitu gani ambacho kinasababisha msanii Nay wa Mitego maarufu kama True Boy 966 kupuuza ushauri wa watu, hasa nyinyi ambao mnamshauri kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
Hayo blaza ni maneno maneno tu, hamna kitu chochote kwamba ni maneno maneno. Ujue mtu yani ujue ashazoea kuongelewa ongelewa choko choko zile za kijinga kijinga zile. Kwa hiyo anaona mtu, kila mtu akimwambia kwamba kitu atakuwa kama nini? Anamharibia siku. Yeah.
Nay wa Mitego kwa sababu kuna ngoma alitoaga ngoma, alifanya ngoma na Diamond Platnumz. Ile ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Nidanganye. Watu wanakuambia bwana, network ya Nay wa Mitego inapotea, labda amrudie tena Diamond, kushirikiana na Diamond ili kurudisha nyota yake.
Ila ni kweli kwa sababu blaza kikweli kimziki saizi kapotea sana. Yaani angetengeneza connection nzuri ili afanye mziki ambao nini? Yaani unaititi kidogo kwa saizi, yani kwa sababu ukitaka hata kuangalia yani muziki yake saizi mtu hata akitoa ngoma yani haiko vizuri, yani haifiki kwenye yani kwenye chati nzuri yani, umeona? Kwa hivyo hata viewers inakosa muda mwingine yani YouTube, umeona? Kwa sababu muziki bwana lazima watazamaji wa nini wafurahie kitu ambacho unachokitoa, lakini sasa mtazamaji asipofurahia kile kitu hamna kitu kingine. Yeah.
Bila shaka miaka miwili imepita, msanii Nay wa Mitego alitangaza kwamba na mpango wa kufungua kanisa, kuwa mchungaji, jamaa aendelee kupiga injili, lakini pia aendelee kula fungu la kumi na sadaka za waumini. Labda jamaa sasa hivi hizi nyimbo ambazo anaziimba zine, labda ndio mpango wa kufungua kanisa huko pale pale ama ni aje?
Blaza kweli hiyo kuhusu hiyo issue mimi sijui kabisa. Blaza sijui. Yaani sijui kitu chochote yani. Kuhusu masuala ya kufungua kanisa sijui. Yeah.
Kwa sababu Nay wa Mitego alishatangaza nia ya kufungua kanisa mwaka 2016 ama 17 hivi.
Blaza hicho kitu mimi ndo nakusikia kwako kiukweli yani. Sijui kusikia kwamba naye anataka kufungua kanisa, hapana, kiukweli.
Kwa sababu ilileta gumzo hivi miaka fulani hivi.
Kiukweli mimi sijui kusikia kwamba yani eti Nay wa Mitego anataka kufungua kanisa. Hapana. Kwa sababu toka niko naye mimi hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Kwa hiyo sina uhakika nacho. Yeah.
Hii ngoma hii siku ya kwanza ulivyoiona ulipokeaje? Kwa sababu mle ndani watu kama wanabatizwa hivi, lakini pia watu wamevaa nguo za ajabu hivi kama za Freemason hivi na vitu vingi sana ambavyo vimefanyika mle ndani kwenye ile ngoma. Ngoma inaleta mshtuko mkubwa sana. Wewe siku ya kwanza kabisa ulivyoitazama hii ngoma ulionaje?
Yeye ndo kiboko. Mchawi mwenyewe anamuomba Mungu. Sasa wewe utashindana na Mungu? Kwa hiyo Matonya anacheza na mzee.
Sawa sawa. Wewe unaloga na Mungu.
Mimi nacheza na yeye. Sina mambo mengine. Sali unafanya nini? Kweli dunia imechafukwa, mambo ni mengi, lakini tukirudi kwake nafikiri tutakuwa wazuri zaidi, tutakuwa wasafi. Yes. Lakini kuna wenyewe wazazi unavyowasikia wanajisifia mpaka kwenye mitandao na nini kwamba wanaoroga, wanafanya nini. Naona mimi kwenye ma interview na nini, siwezi kufanya hivi, lazima nichinje, nifanye hivi. Kuna visomo vinaruhusiwa, visomo wajibu. Mimi mtoto wa Kiislamu nafunga mwezi mtukufu, kama uliona nilikuwa na dread na nini, nywele rangi, lakini mwezi mtukufu nilinyoa kwa ajili ya kutumikia mwezi. Umeelewa? Kwa hiyo pale nafikiri ndo nafanya kuroga zaidi. Nasali usiku, sala za usiku.
Mimi nilipita bwana juzi kati nilikuwa mkoa wa Shinyanga, nika napita barabarani hivi nikaona gari inapita. Bwana kesho bwana kutakuwa na kukanyaga nyungu, shilingi elfu moja moja sio elfu mbili mbili. Nikasema bwana hii bwana nitaruka naye bwana kwenda kwa Matonya kumpa nani kidogo, anazungumziaje hii bwana wasanii ambao wamekuwa wakitumia ushirikina kuhakikisha kwamba ngoma zao zinaenda. Hii ngoma hii issue bwana watu wasanii wengi sana wamekuwa wakitumia hii.
Kweli, kweli. Afu unaonekana una taarifa nyingi sana kuhusu hizo. Una taarifa nyingi. Hebu fanya na kuhoji kama wewe. Wewe unaona nani anafanya hii michezo sana? Ya nyungu. Fanya kama mimi ndo nakuhoji. Kwa sababu una taarifa nzuri sana. Hebu nikuulize, mimi kama mtangazaji Matonya, nimesikia wasanii wanafanya sana hii michezo ya nyungu na nini, uchawi. Wewe kama mwanamuziki unalionaje hili kwa wenzako?
Bwana hili bwana mimi naliona ni swala zuri, lakini kwa upande mwingine sio zuri bwana, kwa sababu unajua nyikanyaga
Yaani kuna watu wanaroga, kuna wanamuziki wanaroga.
watu wanaloga bwana.
Kama mwanamuziki gani hebu unaweza kuniambia?
Wapo watu ambao
Katika wanamuziki wenzako, mwanamuziki gani ana hiyo michezo?
bwana Tonyavile, unajua bwana
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana chama kubwa ili chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?